Habari, kwa jina naitwa Mwalimu Diana Morris kutoka katika taasisi ya Edukea. Leo mtakuwa nami katika somo la sayansi na mada yetu ya leo tutaangalia majaribio ya kisayansi. Ulipokuwa darasa la tatu ulijifunza namna ya kutumia vipimo. Ulitumia vipimo rasmi na visivyo rasmi katika kufanya majaribio ya kisayansi. Katika sura hii utajifunza hatua za kufuata wakati wa kufanya jaribio la kisayansi. Pia utafanya jaribio ya kutambua mahitaji muhimu ya viumbe hai. Je, uliwahi kujiuliza maswali ambayo huna uhakika na majibu yake? Mfano, uliwahi kujiuliza kwa nini mtu huugua, au kwa nini mvua hunyesha, au kwa nini tunda likidondoka kutoka kwenye mti huanguka chini? Maswali kama haya yana majibu yake. Majibu ya maswali kama haya yalipatikana kwa sababu kuna watu walijiuliza maswali. Baada ya kujiuliza maswali haya, waliyatafutia majibu. Kujiuliza maswali ya mambo unayoyaona au kuyasikia ni udadisi. Udadisi pekee yake huibua maswali lakini hautoi majibu. Ni kupata majibu ya maswali hayo ni muhimu kufanya uchunguzi. Sehemu kubwa ya uchunguzi wa kisayansi hufanyika kwa njia ya majaribio na utafiti. Soma habari hii kwa umakini kisha utafanya zoezi la kwanza. Tunaanza kwa kusema watoto wawili wa mzee Samanga waliandaa bustani ya mchicha. Bustani ya mtoto mmoja ilimea vizuri na mchicha ulikuwa na rangi ya chanikiwiti. Bustani ya mtoto wa pili haikumea vizuri na mchicha wake ulikuwa na rangi ya manjano. Siku moja baba yao alitembelea bustani hizo, akawauliza, kwa nini bustani moja mchicha unastawi vizuri lakini bustani nyingine haujastawi? Mtoto wa kwanza akajibu, mimi sifahamu. Mtoto wa pili naye akajibu, inawezekana kuna upungufu wa maji katika eneo nililopanda mchicha wangu. Baba yao aliwaambia, tukumbuke mara nyingi majibu ya kisayansi huhitaji majaribio na utafiti. Kuna hatua 8 za kufanya majaribio na utafiti. Hatua hizo ni kubainisha tatizo, kubuni dhanio, kuandaa vifaa na kufanya jaribio, vile vile kukusanya data, kuchambua data, kutafsiri matokeo na hitimisho. Ukifuata njia hizi kwa usahihi, utapata majibu mazuri ya kisayansi. Kwa hiyo fanyeni jaribio ili kupata majibu ya kisayansi kwa tatizo lililopo. Baada hapo tuangalie zoezi la kwanza, ambapo swali la kwanza nasema umejifunza nini kutokana na habari hii? Taja hatua 8 za kufuata wakati wa kufanya jaribio la kisayansi. Baada ya hapo tuangalie hatua za kufanya jaribio la kisayansi. Hatua ya kwanza ni kubaini tatizo. Kufanya jaribio la kisayansi hulenga kubaini tatizo au jambo linalohitaji kupatiwa ufumbuzi au jibu. Kwa mfano, kutafuta jibu ni kwa nini mchicha katika bustani hizo ulikuwa tofauti. Hatua ya pili ni kubuni dhanio. Katika hatua hii unajiuliza, je, ni kitu gani kinaweza kusababisha tatizo ulilolibaini? Au ni jibu lipi linaweza kujibu swali lililopo? Kwa mfano, katika jaribio letu, dhanio linaweza kuwa ukuaji wa mchicha unaoathiriwa na maji. Umuhimu wa hatua hii inakusaidia kufanya jaribio litakaloelekea katika kujibu swali lako. Iwapo dhanio halikuweza kujibu swali lako, unarudia kujaribisha dhanio nyingine. Hatua ya tatu, kuandaa vifaa vya jaribio. Hatua hii itakuwezesha kuandaa vifaa ambavyo vitatumika katika kufanya jaribio. Pia kuandaa mazingira ya mahali panapofaa kufanya jaribio bila kufanya jaribio hilo. Mfano wa vifaa Mfano wa vifaa vinavyotumika katika jaribio ni jembe, ndoo, maji. Mahitaji mengine ni mbegu na mbolea. Eneo hilo liwe na mwanga na rutuba wa kutosha. Hatua hii muhimu katika kufanya jaribio. Kutokuwa na vifaa na mahitaji muhimu kutasababisha jaribio lako kutofanikiwa. Hali hiyo itasababisha kukosa taarifa sahihi. Hatua ya nne ni kufanya jaribio na kukusanya data. Katika hatua hii jaribio hufanyika kwa kutumia vifaa vilivyoandaliwa. Kwa mfano, katika jaribio letu unaweza kuotesha mbegu katika bustani mbili. Baada ya mbegu kuota, bustani moja utaimwagilia maji asubuhi na jioni na nyingine usimwagilie. Hatua hii hujumuisha kukusanya data zilizopatikana wakati wa kufanya jaribio. Data hutokana na hatua au njia zilizofuata wakati wa kufanya jaribio. Ni vyema kuwa makini wakati wa kufanya jaribio na kukusanya data, vile vile kuweka data hizo katika daftari lako. Hatua ya tano ni kuchambua data. Data zikishakusanywa kutoka kwenye majaribio yote zinapaswa kuchambuliwa vizuri. Hatua hii huhusisha kuzipanga data, kuzichambua na kuziweka katika utaratibu mzuri. Kwa mfano, unaweza ukawa unapima urefu wa mchicha kila baada ya siku mbili ili kujua unakuwa haraka zaidi. Ili kujua unaokuwa haraka zaidi. Unaweza kupanga kwanza urefu wa mchicha na bustani moja. Kisha unaweza kupanga urefu wa mchicha bustani ya pili. Hii itakuwezesha kujua ni mchicha wa bustani gani unakuwa vizuri na wa bustani ipi haukui vizuri. Uchambuzi wa data huweza kutolewa kwa njia ya maelezo. Vile vile hutolewa kwa takwimu, mfano kwa njia ya chati au grafu. Hatua ya sita ni kutafsiri matokeo. Kwenye hatua hii data zilizochambuliwa hutafsiriwa na matokeo yake huwekwa kwenye kumbukumbu. Kumbukumbu hizo zinaweza kuwekwa katika majedwali, grafu au chati ambazo hurahisisha kutafsiri matokeo. Vile vile huwasaidia wengine kufahamu kwa urahisi matokeo ya jaribio lililofanywa. Mfano wa jedwali la data ni kama ifuatavyo. Jedwali la kwanza, umuhimu wa maji katika ukuaji wa mchicha. Tunaona kwamba katika jedwali letu tumepewa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tano, siku ya saba. Na bustani ina sentimita 1, sentimita 2.5. Bustani iliyomwagiliwa siku ya kwanza ina sentimita 1, siku ya pili sentimita 2.5. Bustani isiyomwagiliwa siku ya kwanza haina kichochote, siku ya pili ina sentimita 1.5 na siku ya tatu pia ina sentimita 1.5 na siku ya saba bado ina sentimita 1.5. Hatua ya saba ni hatua ya hitimisho. Hii ni hatua ya mwisho kwenye jaribio la kisayansi. Hatua hii inakuwezesha kuthibitisha au kukanusha dhanio, pia kuhusianisha na sababu ya tatizo au swali ulilokuwa umejiuliza. Matokeo ya jaribio yakikubaliana na dhanio, hitimisho litakuwa kuna uhusiano kati ya ukuaji wa mchicha na maji. Ikiwa matokeo ya jaribio hayakubaliani na dhanio, hitimisho litakuwa hakuna uhusiano kati ya ukuaji wa mchicha na maji. Hatua ya nane ambayo ni ya mwisho kabisa ni ya kuandika taarifa. Baada ya kuwa umeshafanya hitimisho lako na kugundua kama maji yanahusiana na ukuaji wa mchicha au hayahusiani, utaenda katika hatua ya nane ambayo ni ya mwisho ambayo unataka kuandika taarifa. Baada ya jaribio kukamilika, kazi inayofuata ni kuandika taarifa ya jaribio. Taarifa huandikwa kwa ufupi kwa kufuata mpangilio ufuatao. Namba 1, lengo au kusudi la jaribio. 2, utaandika vifaa. 3, hatua au njia. 4, utaandika matokeo na 5, utaandika hitimisho. Baada ya kuangalia hatua hizo za ukuaji, Hatua za kufuata katika kuchunguza au kufanya utafiti. Tutaangalia zoezi letu la pili, ambapo swali la kwanza kutaka kuorodhesha hatua za kufuata wakati wa kufanya jaribio la kisayansi. Namba mbili, wakati wa kuandika taarifa ya jaribio unatakiwa kufuata mpangilio wa hatua tano ambazo ni utaziandika pia. Swali la tatu, zunguka eneo la shule yako na bainisha matatizo matatu yanayohitaji utafiti wa kisayansi. Chagua tatizo moja na kulifanyia jaribio kwa kuzingatia hatua za utafiti. Baada ya kuangalia zoezi letu hilo, tutaangalia mahitaji muhimu ya viumbe hai. Jaribio la kwanza, tutachunguza umuhimu wa maji katika kukua kwa mimea. Lengo, kuchunguza umuhimu wa maji katika kukua kwa mmea. Vifaa: makopo mawili, udongo, maji na mbegu za maharagwe. Hatua namba moja, chukua makopo mawili, moja liandike namba moja na jingine namba mbili. Hatua ya pili, weka udongo kwenye makopo yote mawili. Tatu, nyunyuzia maji kidogo kidogo katika kila kopo. Nne, panda mbegu kwenye kila kopo. Tano, nyunyuzia maji kila siku hadi mbegu ziote. Sita, weka makopo yote kwenye mwanga wa jua mahali ambapo hayawezi kunyeshewa na mvua. Saba, endelea kumwagilia mmea wa kopo namba moja na usimwagilie wa kopo namba mbili. Nane, fanya hivyo kwa muda wa siku 10. Hatua ya tisa, chunguza ukuaji wa mimea katika makopo yote mawili kama inavyoonyeshwa katika kielezo namba moja. Tuangalia katika kielezo namba moja tunako kukua kwa mmea. Matokeo baada ya kukua kwa mmea, kopo namba moja tunaona kwamba liliweza kumea, maharagwe ambayo ilipanda iliweza kumea vizuri. Matokeo ya jaribio hili, baada ya siku 10, mmea katika kopo namba moja umestawi vizuri na kopo namba mbili umesinyaa. Hitimisho la jaribio letu. Katika jaribio hili tumegundua kuwa maji ni muhimu katika ukuaji wa mimea. Hilo ndilo hitimisho la jaribio letu la kwanza ambalo tumeweza kufanya. Viumbe hai vinahitaji maji, joto, hewa na mwanga ili viweze kuishi. Hilo ndilo hitimisho letu. Na tutaangalia tena jaribio la pili ambalo tunataka kuchunguza umuhimu wa joto katika kuota kwa mbegu. Lengo jaribio ni kuonesha kuwa joto ni muhimu katika kuota kwa mbegu. Vifaa: bilauri au chupa mbili, mbegu, pamba, maji na barafu. Hatua namba moja, chukua pamba katika mafungu mawili na iloweshe kwa maji. Namba mbili, chukua bilauri au chupa mbili, andika herufi A na kwenye bilauri au chupa ya kwanza na ya pili andika herufi B. Namba tatu, weka mbegu ya haragwe ndani ya kila pamba, kisha weka pamba hizo kwenye bilauri au chupa A na B. Hatua ya nne, katika bilauri au chupa A weka barafu kila siku, asubuhi, mchana na jioni. Hatua namba tano, katika bilauri au chupa B weka maji yasiyo na barafu. Hatua namba sita, chunguza bilauri au chupa hizo mbili kwa muda wa wiki moja mpaka mbili. Kama tunavyoona katika mchoro wetu hapa, tunaonyeshwa kwamba bika A yenyewe haikuweza, mbegu ambayo ilipandikizwa haikuweza kuota, lakini katika chupa B mbegu ya haragwe iliweza kuota na kustawi vizuri. Kielezo namba mbili inaonyesha umuhimu utokanao katika joto na mbegu, katika joto na katika ukuaji wa mbegu. Umuhimu wa joto katika ukuaji wa mbegu. Matokeo ya jaribio hii, je, ni katika bilauri au chupa ipi mbegu ilichelewa kuota na kwa nini? Hitimisho. Andika hitimisho la jaribio ulilolifanya. Baada ya kufanya jaribio hilo, unaona kwamba chupa A mbegu yenyewe haikuota na chupa B mbegu iliweza kuota na kustawi. Sasa hitimisho lako kwanza, matokeo nataka kutoa matokeo kwa nini chupa namba moja ilichelewa kuota mbegu na chupa namba mbili iliweza kuota. Unatoa sababu na kuelezea ni kwa nini iliweza kuchelewa au na nyingine iliweza kuwahi. Na hitimisho letu tunaweza kuandika hitimisho la jaribio kama joto ni muhimu au sio muhimu katika ukuaji wa mmea, tunaweza kutuandikia katika hitimisho. Jaribio la tatu, unataka kuchunguza umuhimu wa mwanga kwa mimea.
Lengo la jaribio ni kuonesha kuwa mwanga ni muhimu kwa ukuaji wa mimea. Vifaa: mbegu za maharagwe, makopo mawili, udongo, maji na kasha. Hatua: chukua mimea miwili yenye afya na iweke kwenye makopo mawili tofauti. Hatua ya pili, andika herufi A kwenye kopo la kwanza na herufi B kwenye kopo la pili. Hatua ya tatu, weka mmea wa kopo A kwenye jua na mmea wa kopo B katika kasha lisilopenyeza jua. Hatua ya nne, mimea yote imwagiliwe maji kwa muda wa wiki moja. Hatua ya tano, baada ya wiki moja toa mmea katika kopo B ndani ya kasha. Tuangalia katika mchoro wetu tunaona kwamba chupa A ambayo iliwekwa katika mwanga wa jua yenyewe iliwekwa kwenye kopo lakini iliwekwa kwenye mwanga, lakini kopo B ambayo yenyewe iliwekwa kwenye kopo na kuwekwa ndani ya kasha, baada ya wiki moja zilitolewa kwamba kopo A yenyewe ilistawi vizuri na kuwa na rangi ya kijani, lakini katika kopo B tunaona kwamba ililetwa lakini rangi yake ilikuwa ya njano. Umuhimu wa mwanga katika mimea. Matokeo tunaona kwamba je, kuna tofauti gani kati ya ukuaji wa mmea uliopo katika kopo A na ule wa kopo B? Hitimisho, andika hitimisho la jaribio ulilolifanya. Hii ni kazi ambayo utakao kuandika wewe kama mwanafunzi baada ya kuangalia jaribio letu la umuhimu wa mwanga katika mmea. Jaribio la nne, kuchunguza umuhimu wa hewa katika kuota kwa mbegu. Lengo la jaribio kuonesha kuwa hewa ni muhimu katika kuota kwa mbegu. Vifaa: pamba, chupa mbili, maji, mbegu za maharagwe na mafuta ya kula. Hatua namba 1, chukua chupa ya kwanza andika herufi A na chupa ya pili andika herufi B. Namba 2, weka maji yasiyochemshwa kiasi cha milimita 150 kwenye chupa A. Weka kiasi hicho hicho cha maji yaliyochemshwa na kupoa kwenye chupa B. Weka mbegu kwenye pamba na tumbukiza kwenye chupa A. Hatua ya 4, weka mbegu kwenye pamba za aina hiyo hiyo, tumbukiza kwenye chupa B. Hatua ya 5, weka mafuta kidogo ndani ya chupa B yaelee juu ya maji. Namba 6, chunguza mbegu kwenye chupa A na B baada ya wiki 2. Namba 7, andika taarifa ya matokeo katika uchunguzi wako. Tunaona kwamba chupa B na chupa A baada ya kuwa mbegu zimeshawekwa kwa kuweza kuota kutokana na yale mafuta ambayo yalikuwa juu ya kuweza kuruhusu hewa kuweza kuingia na kuweza kusaidia mbegu ile kuweza kuota. Angalizo, hakikisha unafunika maji yaliyochemshwa ukisubiri yapoe. Matokeo, je, kuna tofauti gani katika kuota kwa mbegu kati ya chupa A na chupa B? Andika taarifa ya matokeo ya jaribio ulilolifanya. Hitimisho, andika hitimisho la jaribio ulilolifanya. Vile vile katika jaribio namba 4, kuchunguza umuhimu wa hewa katika ukuaji wa mimea, wewe kama mwanafunzi utakuwa kuandika matokeo ya jaribio tulilolifanya na vile vile hitimisho la jaribio hili. Jaribio la 5, kufanya uchunguzi kuhusu umuhimu wa hewa kwa wanyama. Lengo la jaribio ni kuonesha kuwa hewa ni muhimu katika upumuaji wa panzi. Vifaa: panzi wawili, chupa mbili zenye mifuniko, majani mabichi na wavu. Hatua namba 1, andika herufi A katika chupa ya kwanza na B katika chupa ya pili. Hatua ya pili, weka panzi kwenye chupa A yenye majani mabichi yaliyonyunyuziwa maji kisha funika juu kwa wavu. Hatua namba 3, weka panzi na wa pili kwenye chupa B yenye majani mabichi yaliyonyunyuziwa maji kisha funika kwa mfuniko kuzuia hewa isipite. Hatua na 4, wachunguze panzi hao kwenye chupa A na B kwa muda wa siku 4. Tuangalia katika chupa A tunaona kwamba ni panzi ambaye aliwekewa maji kidogo na majani na kuwekewa wavu juu ya chupa, lakini katika chupa B panzi aliweza kuwekewa majani na kufunikiwa kabisa juu. Baada ya siku 4 tunaona kwamba panzi Katika chupa A yeye aliendelea kuwa hai, lakini katika chupa B alipoteza maisha kutokana na kwamba alikosa hewa ya kumsaidia kuweza kuendelea kuishi. Matokeo. Andika taarifa matokeo katika uchunguzi wako. Hitimisho. Andika hitimisho la jaribio ulilolifanya. Vile vile katika jaribio namba 5, wewe kama mwanafunzi utakao kuandika matokeo ya jaribio tulilolifanya kuhusu umuhimu wa hewa kwa wanyama, na hitimisho lako pia utakao kuliandika kutokana na hii jaribio la umuhimu wa hewa kwa wanyama. Zoezi la tatu, andika ndio kwa sentensi sahihi na hapana kwa sentensi isiyo sahihi. Namba 1, si wanyama wote wanaohitaji maji ili kuishi. 2, mtoto darasa la 4 anaweza kufanya jaribio akagundua taarifa mpya. Swali la tatu, mmea ukishapata mwanga hauhitaji joto. Namba 4, maendeleo ya sayansi na teknolojia hutegemea sana majaribio ya kisayansi. 5, lengo la majaribio la kisayansi ni kuepuka kubahatisha jibu la swali. 6, majibu ya kisayansi unaweza kuyapata kwa simulizi. Namba 7, mmea hupata. Namba 7, udadisi huibua maswali ya kufanyia majaribio ya kisayansi. Namba 8, mimea hupata maji yake kutoka ardhini. Zoezi la 4, taja faida za kufanya uchunguzi wa kisayansi. Swali la pili, eleza kwa nini mbegu ikiwekwa kwenye barafu haioti. Swali la tatu, ili mbegu iote inahitaji vitu muhimu vitatu ambavyo ni, utaorodhesha pia. Swali la 4, eleza kwa nini baadhi ya mimea hukauka wakati wa kiangazi. Swali la 5, binadamu na wanyama wengine wanahitaji vitu gani muhimu ili kuwa hai? Swali la 6, utamsaidiaje mgonjwa aliyepoteza maji mwilini? Swali la 7 bado ni la mwisho, bainisha tatizo katika jamii yako ambalo linahitaji kutatuliwa kwa njia za kisayansi. Eleza jinsi utakavyotumia njia za kisayansi kupata